Vipi?
Poa poa.
Angel, hongera kwa show.
Asante sana.
You look nice.
Thank you so much.
How do you feel kwa Mwanza?
Amazing.
Lili?
We did amazing. That's what. That's it.
Angel, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na dancing. Unajua nowadays dancing imekuwa iko very clear sana tofauti na kipindi hicho. Ni nini ambacho inafanya dance iwe hot, dance inaheshimika?
Music inakuwa, African music inakuwa na dance inaheshimika, tunapata opportunities kupitia wasanii, so yeah.
Na moja kati ya watu ambao wanafanya tour nyingi sana kwenye dancing ni pamoja na Angel. Angel, tumekuona nchi mbalimbali na juzi tulikuona ulikuwa Ulaya. Ni nini ambacho kiko behind the back na kuaje kwaje?
Kiko ambacho kiko behind ni kujikuza kwenye tasnia yangu. That's it. Mimi nataka nafanya tour za dancing ili kukua na mimi niwe mtu kwenye watu.
No, sasa pengine unataka kuniambia ukienda kule huwa unafanya nini? Hebu tupe feedback.
Nafundisha dancing, my dear. Nafundisha dancing na hicho ndo ninachofanya na performance.
Sometimes tumeona unacheza clip, sometimes tumeona unacheza clips ambazo zina nyimbo za kwetu. Pengine hii ile inahamasisha vipi muziki?
Hiyo ndo identity yangu. Mimi ninapoenda kule nitaenda kujipresent kama nani? Kama Mtanzania. So lazima nicheze nyimbo za Kitanzania.
Ugumu unakuwa wapi?
Ugumu ni kwamba we are new. Tanzania hatuna identity sana kwenye dancing, so huo ndo ugumu, lakini music yetu ni strong. So as you can see, nimefanya class ambayo hata nimepost ina viewers over 8 million, yani milioni 8 viewers ya dancing class tu. So you can see how Tanzania music pia ni strong. So ni vile tu kwamba hatuna identity kwenye dancing, but kwenye music we are strong.
Nini kifanyike ili kuondoa huo ugumu?
Tunaendelea kila kitu kina muda. As unaona dancing, music ilikuwa haikubaliki kipindi hicho, ilikuwa inaonekana ni uhuni, lakini sasa hizi wasanii naweza kusema kuna mabilionea wasanii ndani ya nchi na nje ya nchi tunaona. So yeah.
Na kwa nini ulifikiria kwenda kufundisha dancing nje, lakini wakati humu ndani kuna wale upcoming artist dancers wanatamani pengine kuwa kama Angel Nyigu?
Nafanya classes Tanzania pia.
Unafanya?
Yes.
Kuna kama sio
No. I do classes kila Jumamosi. Ni vile nisipokuwepo na vijana wangu ambao wanafundisha.
Okay, kuna watu wanatamani kuwa kama wewe sasa hivi, unawaambia nini?
Wafanye mazoezi, wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na mtu yoyote. Kila kitu kinawezekana.
Thank you.
If you believe in God, that's it. Thank you so much.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.